Kala. Mimi nilikuwa nina matatizo mengi sana.
Sauti, ongeza sauti, ndio.
Mimi nilikuwa nina matatizo mengi sana. Nilikuwa nikisumbuliwa na ndoto za ajabu za kuota niko makaburini, nimebeba maiti, nafukuzwa na watu, yaani biashara zangu haziendi, matatizo nilikuwa nayo mengi sana. Baadaye niliugua mguu ukavimba, huu mguu umenisumbua kwa muda mrefu. Nimehangaika kwa waganga lakini sijafanikiwa. Lakini baadaye katika kusikiliza redio nilimsikiliza mtumishi na nikasikia jinsi gani anahudumia watu na kuponya. Nikaamua nichukue namba yake ya simu, nikawasiliana naye na nikaongea naye, akaniambia uje nikuombee. Na baadaye nilichukua maamuzi ya kuja kwa mtumishi. Kweli nilifika nikaongea naye mtumishi na akaniombea. Mpaka sasa ninamshukuru Mungu, mguu wangu uko salama, umepona kabisa, hauna maumivu yoyote.
Amen. Amen.
Ninatembea, ninalala, ninaukunja, yani na sijatoa chochote kwa mtumishi, nimepona bure.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hii naendelea vizuri, niko salama. Namshukuru Mungu aendelee kumlinda mtumishi na aendelee kumpa moyo wa kuombea watu na kupona. Ninawasihi wenye shida mbalimbali walioko sehemu mbalimbali wafike kwa mtumishi kupata huduma, na mtumishi anatoa huduma jamani, na anaponya.
Angela, hebu tuambie, huo mguu wako ulikuwa usiku ukilala unashindwa?
Kulala usiku nilikuwa ninashindwa, nilikuwa ninalalia upande mmoja, na kulala ubavu nilikuwa siwezi kabisa kugeuka, nilikuwa ninalala kwa shida. Lakini saa hizi ninaukunja na ninatembea na ninafanya kazi zangu. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Angela, wewe umesema ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Ukerewe, kisiwa cha Ukara.
Haleluya. Kwa hiyo kwa sasa hivi unajisikia vizuri kabisa.
Sasa hivi namshukuru Mungu, niko salama kabisa. Yaani Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amen. Mungu akubariki.
Namshukuru sana mtumishi, yaani kwa jinsi gani ameniombea mpaka sasa hizi niko salama kabisa.
Barikiwa sana. Mungu akubariki.
Amina.
Amen.